الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Ikiwa ni mwendelezo wa vikao kama vile hivi vikao vya kheri ambavyo kila wakati tukumbushana maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam pale alipoambia masahaba zake, idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mtapopita katika vikazi vya peponi, katika mabustani ya peponi, faidikeni na mabustani kama vile hayo. Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wama riyadul janna, ni zipi hizi ya Rasulullah riyadul janna? Mtume akasema, majalisu adh-dhikr, ni vikao ambavyo ndani yake anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala na ndani yake anatajwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Dakika zangu ni 30 pekee biidhnillah, na nataraji nisizidishe, na kwa kuwa tulishazungumza sana katika msikiti kama vile huu kuanzia siku ya kwanza muhadhara na kalima baada ya salatu alfajri kila siku, alhamdulillah. Hapa tutakutana mara ya nne, falidhalika hamna tena kigeni ambacho nitakileta, sababu yote tayari mmeshayasikia. Nimeamua nichukue risala fupi ya mmoja katika wanachuoni, Sheikh Saleh ibn Hamad al-Usaimi hafidhahu Allah ta'ala, ambayo ametaja adabu 10 yafaa Muislamu ajipambe nazo, na inshallah tutadarasishana kwa haraka, kila mmoja ajue adabu kama vile hizi ndani ya dakika hizi chache. Amesema hafidhahu Allah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah. Naam, tamam, khalas khalas, sawa. Mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. I'lam hadani Allah wa iyyaka li ahsani al-akhlaq anna min a'zami al-adabi 10. Tambua ndugu yangu, Allah kurahamu wewe pamoja na mimi, ya kuwa adabu kubwa katika Uislamu ni adabu hizi 10. Muislamu bila adabu si lolote, si chochote. Na kupitia adabu ndio maana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikaenea na watu wakawa wanaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya adabu ambayo kwamba wamefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na adabu ambayo kwamba wamefundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, kama anavyosema Rasulullah alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa hapa duniani ili nikamilishe tabia njema. Falidhalika, Muislamu yoyote akiwa na adabu basi ajue amefuata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukijiona wewe huna adabu basi ujue hujafuatisha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, miongoni mwa adabu ni hizi 10 ambazo tutaenda kuzitaja. Adabu ya kwanza, qala idha laqita musliman fasallim alayhi, ukipatana na Muislamu mwenzio, adabu ya kwanza msalimie. Kukutana huku sawa ikawa kukutana kwa hakika, umekutana na yeye macho kwa macho, ama umekutana na yeye hukumian, mathalan unazungumza na yeye kwa simu, yafaa umtolee salamu Muislamu mwenzio. Tofauti na tunavyofanya leo baadhi ya watu, asaa Muislamu akapita barabarani akamuona Muislamu mwenzie na wala asimsalimie. Huyo Muislamu mwenzangu namfahamu, lakini niko busy na mambo yangu na yeye pia ako busy na mambo yake, wasipeane salamu. Qala la idha laqita musliman fasallim alayhi. Na lafdhi ya salamu ukamilifu wake ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii salamu ndugu zangu ni rehma, hii salamu ni baraka, hii salamu unamwombea mwenzio amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamwombea rahma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamwombea baraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye kadhalika anakuregeshea, anakuambia wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, naye pia anakuombea rahma, anakuombea baraka, anakuombea amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akataja kwamba Waislamu wawili wakikutana lazima watanufaishana.
Utapokutana na mwenzio ukamtolea salam, tayari ushamwombea dua, ushamnufaisha. Na yeye akiitikia salamu ashakuombea dua, ashakunufaisha. Wahakadha. Wala hakuna kheri kwa Muislamu ambaye kwamba Waislamu hawanufaiki na yeye, ama yeye hawanufaishi Waislamu. Falidhalika, adabu ya kwanza ni mtu aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh pale atapokutana na mwenzie. Adabu ya pili, qal idha aradta ad-dukhul ala ahadin fasta'dhin. Adabu ya pili katika adabu ya Kiislam ni kwamba utapokwenda kwa mtu ukataka kuingia katika nyumba yake ama katika ofisi yake ama katika pahali popote ambapo kwamba ni panamiliki ya private ya mtu, hakikisha unaomba idhni. Usiingie tu moja kwa moja. Umefika katika nyumba ya watu, ukafungua tu mlango direct ukaingia ndani. Hasa mtu antulia na ahli yake, hasa mtu antulia na watoto wake, hasa mtu yupo katika hali ambayo kwamba hatamani mtu amuone katika hali kama vile ile. Fala budda muislam aombe idhni anapokuwa anataka kuingia katika nyumba ya mwenzie. Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza haya, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Enyi mlioamini, musiingie katika nyumba ambazo kwamba si zenu mpaka muombe idhni na mtoe salamu kwa watu wa nyumba ile. Wakiwaruhusu muingie, na amuingia. Tena Mtume ameeleza adabu yake, na Sheikh anataja idhni hii waomba ukiwa waqifan an yamini albabi au yasari. Omba idhni ukiwa umekaa umesimama pembeni ya mlango ama upande wa kulia ama pande ya kushoto. Isije ukwenda utaka kuomba idhni wewe unasimama kwenye mlango pale, mtu akifika akafungua mlango moja kwa moja shona vitu vya ndani vote. La, kaa pembeni kisha omba idhni. Akikuruhusu ingia. Tofauti na watu wa leo, leo waweza kwenda pengine, na Mtume ametaja ama Sheikh ametaja, akikuruhusu ingia, asipokuruhusu omba idhni mara tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hajakuruhusu basi enda zako. So mbisha hodi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wazunguka dirishani. Ah, wewe jamaa huko wachungulia kwa dirisha, simu warushe vijiwe ndani. La, mara tatu umeona hajakuruhusu, ondoka zako. Ukiondoka itakuwa umeitikia mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, adabu ya pili ni kwamba mtu alazimiane na kuomba idhni anapokuwa anataka kuingia katika nyumba ya mtu. Qala wa in qila laka irji' farji', akikwambia ondoka basi ondoka, na akikuruhusu kuingia ingia. Adabu ya tatu katika adabu ya Kiislamu ambayo yatakikana Muislamu ajipambe nayo, sami llaha fi ibtidai aklik au shurbik, taja jina la Allah subhanahu wa ta'ala pale unapokuwa unataka kuanza kula, sema bismillah. Manake kwamba ninakula chakula hiki kwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amenigea nguvu ya kupata chakula kama vile hii, ambaye amenikirimu kupata neema ya chakula kama vile hii. Isije ukaingia wewe kila siku waanza kula tu bila kutaja jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda muislamu ataja jina ya Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa anataka kula. Qal sami llaha fi ibtidai aklika wa shurbik, taja jina ya Allah subhanahu wa ta'ala pale unapokuwa unaanza kula ama unapokuwa waanza kunywa. Qailan bismillah, ukisema bismillah, hii ndio sunna, wasema bismillah pale unapokuwa unataka kuanza kula. Qala wa kul biyaminik, kadhalika kula kwa mkono wako wa kulia. Unakunywa maji, kunywa kwa mkono wa kulia. Unakula chakula, kula kwa mkono wa kulia. Kuna wenzetu leo pengine Muislamu unampata pengine ako na chakula na huko ako na juice ama ako na maji, atakula chakula kwa mkono wa kulia, lakini mkono wa kushoto ndo unakunywa maji. Ukimwambia lakha, kunywa na mkono wa kulia, anakwambia unachafua ba. La, hii ni adabu katika adabu ya Kiislamu, kula na mkono wa kulia. Mtume alayhi salatu wassalam ametaja, alimuona kijana chake siku moja wakiwa wanakula, Yule kijana anakula ovyo ovyo, maana anakula huku anakula huku anakula huku, hali ipasavyo. Mtume akamwambia, ya ghulam samillah wa qul biyaminik wa kul mimma yalik, ewe kijana taja jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema bismillah unapokuwa unaanza kula. Wa kul biyaminik, adabu ya pili katika adabu za kula, kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na kula chakula iliyoko mbele yako. Si pleti uko nayo wewe, lakini mara mkono unaenda huku, wapitia boda ya huku, wapitia boda ya huku, la, kula ile chakula ambayo kwamba iko mbele yako. Na naam, ulama wanatuambia ikiwa chakula ni aina moja, mnakula nyote chakula, labda kama ni mchele na maharago mathalan, kwa nini uenda kula upande wa mwenzio kisha warudi tena huku, warudi tena na huku, warudi tena? La, kula chakula yako ya mbele. Lakini ikiwa ni at'am mutaaddida, chakula iko tofauti tofauti, basi unaweza kuchukua mathalan, labda hapa wameweka nyama, hapa wameweka samaki, hapa wameweka kadhaa. Hapo unaruhusiwa kula chakula kutokamana na hali ambayo kwamba imepangiliwa katika chakula kama vile hicho. Falidhalika, hizi ni adabu tatu katika adabu za chakula. Adabu ya kwanza kusema bismillah, adabu ya pili kula kwa mkono wa kulia, adabu ya tatu kula chakula ambayo kwamba iko mbele yako. Adabu ya nne, qala wa idha faraghta fa'alliq asabi'ak, ukimaliza kula basi ramba vidole vako. Vidole vako kama kuna chakula imebaki, ramba ile vidole vako, usiwache ule mkono nje ya chakula kisha ukaondoka. Na naam, hii hali ulama wanatuambia kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, unaweza ukaramba wewe mwenyewe chakula, ama anaweza akaramba mathalan, labda kama ni watu wanaoshare, pengine labda ni baba na watoto wake, ama ni mtu na mume wake, mtu na mkewe. Mke anaweza akaramba vidole vya mumewe na mumewe akaramba vidole vyake. Na hii ni uzuri wa dini ya Kiislamu, romance mpaka katika chakula halali hii, si ndio? Haya ndo mapenzi. Mapenzi uende kujifunza kwa Wahindi bana, wala Waturuki. Mapenzi mpaka katika dini yantajwa, mapenzi masafi, mapenzi ya halali. Falidhalik, unaramba ule mkono wako ikiwa katika hali ambayo kwamba itaridhisha. Lakini ikiwa uko nakula na wenzio, wakati ambao kwamba mnakula kwa pamoja, ulama wanatuambia haipendezi kuramba vidole, kwa sababu wenzio unaweza ukawatia ile hali ya kuona uchafu, sababu watu watofautiana. Ikiwa unakula na wenzio, jitahidi kula kwa ustaarabu, vidole vako visikae na chakula, ili usije kuwakera wenzio ukiwa madole yako ndani ya mdomo kisha wayatoa mbele ya wenzio, kisha wachukua tena chakula katika sahani. Hizi ni adabu, ukitizama unaona ni ndogo, lakini ni katika miongoni mwa mahasinul Islam, miongoni mwa uzuri wa dini ya Kiislamu. Wallahi, haya mambo ma jaa biha dinun ka dini lislam. Muislamu akitosheka tu vizuri na hizi adabu ambazo kwamba Allah anazitaja na mtume wake, basi Muislamu ataona uzuri wa Uislamu, na yatoshea pekee kuwa ni da'wa kuwalingania watu wakaingia katika dini ya Kiislamu. Falidhalik, hiyo ni adabu ya nne katika adabu ya chakula. Utapomaliza kula, ramba vidole vako, na kadhalika unaramba ile sahani yako, ile sahani pale ambapo kwamba uko na chakula, hakikisha unasafisha chakula yote yamalizika. So unakula unaacha sahani injajaa machakula, asa hujui, Mtume asema hujui min ayi taamin fiha baraka, ni punje gani ya chakula iko na baraka. Asa ile chakula uliyoiacha ile ndo baraka iko pale. Fala budda muislamu kutafuta baraka, amalize vizuri chakula yake. Na adabu ya tano katika adabu ya chakula, qala qul alhamdulillah ba'da al-akli, mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza kula chakula chako. Alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani min almuslimin. Ulitaja jina la Allah ulipokuwa unaanza kula, ummaliza kula kadhalik ukamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, unaonyesha kwamba wewe ni fakiri, wewe ni mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huna uwezano zaidi ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapokuwa na wewe. Hizo ni adabu katika adabu za chakula. Aladabu rabi', adabu ya nne katika adabu ambazo kwamba amezitaja Sheikh hafidhahullah ta'ala, qala takallamu bi tayyibi alqawli fi khairin waqfid sawtaka mutamahilan fi hadithika wa ansit liman kallamaka muqbilan alayhi wala tuqati'uhu wala tataqaddamu baina yaday al-akbar bilkalam. Hii ni adabu katika mazungumzo. Unapokuwa unazungumza na watu, kadhalika Uislamu haukuacha umetuwekea adabu.
Si wajizungumzia tu. Ushawahi kujiuliza wewe tu kuanzia asubuhi mpaka jioni wazungumza. Je, umefuatisha adabu ya Uislamu katika mazungumzo? Hizi ndo adabu ambazo kwamba zimetajwa katika adabu ya Uislamu katika mazungumzo. Jambo la kwanza, takallamu bitayibil qawli fi khairin, zungumza maneno mazuri, maneno ya kheri. Mdomo wako yasitoke ndani yake isipokuwa maneno ya kheri. Mdomo wako usio unatoa maneno machafu. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yule mtu ambaye kwamba atakuwa na iman, anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, basi azungumze maneno ya kheri ama anyamaze. Huwezi kuzungumza maneno ya kheri, funga domo lako baba. Usije ukazungumza maneno ukaleta fitna kwa watu, ukaleta shari kwa watu. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Mazungumzo yetu hayana kheri isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ataamrisha mema, ama atafanya islah baina ya watu, ama akaamrisha watu kutoa sadaqa na kadhalika. Falidhalika, hakikisha mdomo wako unakuwa ni msafi, ikiwa waelewa ya kwamba maneno unayoyazungumza, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, huzungumzi maneno yoyote isipokuwa kuna raqib na atid wako pembeni, wananukulu maneno ambayo kwamba wewe unayaandika, unayazungumza. Sasa usije ukazungumza maneno mengi ukaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuta sahifa yako imejaa haina khairi ndani yake, maneno ni ya shari uliyozungumza wewe. Na ulama wana maneno mengi wakitueleza kuhusu huu ulimi kuuzuia. Mwanzo hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, idha asbaha ibnu adam fa inna al-a'dha'a kullaha tadhillu lillisan taqulu lahu ya lisan ittaqillaha fina fa innama nahnu bik in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Mtu akirauka tu asubuhi, wajinyoosha mwenye pale pale viungo vyote vamwambia ulimi, leo ulimi, sikiza, ittaqillaha fina, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, usituangushe sisi, tukufuata wewe. Ukinyoka wewe si pia twasalimika, lakini wewe ukikunja kunja ukipita chom, na sisi kadhalika tukufuata. Falidhalika kuwa katika barabara ya sawa. Ulama wanatuambia al-lisan ni kiungo ambacho kwamba saghiratu aljurmi, saghiratu aljirmi kabiratu aljurm, kiungo kidogo lakini kina madhara makubwa. Madhara mangapi yanatokea kwa sababu ya ulimi? Mtu anaweza akaleta fitna katika ulimwengu kwa sababu ya ulimi wake, akapoteza watu kwa sababu ya ulimi wake, akafanya watu wakauawa kwa sababu ya ulimi. Falidhalika chunga maneno yako ya Abdullah, takallamu bitayibi alqawli fi alkhair. Kadhalika qal waqfid sautaka, shusha sauti yako. Sikuwa mtu wa mazogoro, mafujo, saa zote sauti yako iko juu tu, piga piga mafujo tu. La, hii si katika murua. Zungumza sauti nyepesi, sauti nzuri, unashusha sauti yako ukiwa unazungumza. Kadhalika qala mutamahilan, dalili ya khafd saut aya maruf, waghdud min sautik, shusha sauti yako. Allah subhanahu wa ta'ala sema waghdud min sautika inna ankara la sawti la sauti alhamir, sauti mbaya, sauti ya mapunda. Na wewe pia usijakuwa kama vile punda, piga kelele tu. Sikuwe mtu wa namna hiyo. La budda uwe ni mtu ambaye kwamba unashusha, unazungumza kwa utaratibu. Na naam, kuzungumza kwa utaratibu kuna pahali pake. Mathalan, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwa katika mimbar akikemea shari na akikemea bid'a, sauti yake inakuwa juu, kaannahu mundhiru jaish, kama vile anaongoza jeshi. Kuna pahali yatakikana ukuwe na maneno makali, lakini ikiwa haina haja ya kunyanyua sauti, usinyanyue sauti yako. Qala mutamahilan fi hadithi, kazungumza kwa utaratibu, usizungumze haraka haraka, ankwenda rudi, ankwenda ingia pale pale, la la la, watu watakuelewa. Zungumza taratibu taratibu ili watu wakuelewe. Qala wa ansit liman kallamak, kadhalika nyamaza pale unapokuwa unamsikiza mtu akikusemesha. Kuna mtu ankuja na kuzungumzisha, nyamaza. Sio yeye azungumza na wewe kadhalika wazungumza, si adabu. Mtu yazungumza na wewe kadhalika wazungumza. Sasa nani atamsikiza mwenzie? Wewe funga mdomo wako, nyamaza, mwache amalize kuzungumza. Akimaliza kuzungumza na wewe kadhalika msemeshe, mrekebi, khalas. Faqal wa ansit liman kallamak.
Qala muqbilan alayhi, na kadhalika katika adabu ya mazungumzo, mtizame yule mtu ambaye kwamba anakusemesha, sio mtu anaongea na wewe umeelekea huko nini. Mimi nazungumza na wewe kisha wanigia kichwa chako. Mimi nazungumza na wewe. Katika adabu, tizama yule mtu ambaye kwamba anakuzungumza, asasa katika darsa kama vile hizi ama mauidha. Sio mtu yatoa mauidha wewe umeelekea kushoto, umeelekea kulia, huna habari. La, hii majalis ya kheri, unasikiza kheri. Mbona wasikiza kheri kama vile unalazimishwa? Basi wasikiza kheri kana kwamba unachukua viboko, utakosa fadhila. Msikize na mtizame mtu ambaye kwamba anakuzungumzisha, yale maneno yanakuwa yana taathiri katika kifua chako na mtaelewana vizuri. Qala wala tuqati', kadhalika usimkatishe mazungumzo, sio yeye azungumza naye pia mwacha amalize kuzungumza. Qala wala tataqaddam baina yaday al-akbar bilkalam, wala usianze kuzungumza mbele ya watu wazima. Wanketi wakubwa, babako, mamako anketi, watu wazima wanzungumza, kisha nawe kadhalika watoke kijisauti chako. Mwasikia majenzi wakiwa wakubwa wanazungumza, si tunyamaze, tuache mpaka wamalize kuzungumza. Ikitokea watakuruhusu kuzungumza, na wewe zungumza, hata ikiwa katika masala ya kielimu. Sisi tunatembea na mashekhe zetu, tunakuwa tunapata mitihani hii nayo pia. Unazungumza mbele ya shekhe, lakini ameniita mwenyewe, singeniita nisingekuja. La budda uwe na adabu. Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu ilikuwa inaulizwa masala na yeye anayajua, wankaa watu wazima pale masahaba, yeye anyamaza tu, hazungumzi chochote mpaka wakitoka aambia babake, baba, mimi ile swali laulizwa mimi nilikuwa nalijua. Sasa mbona unyamaza? Bala, adabu. Sio wazungumza mbele ya wakubwa, si katika adabu kunyanyua sauti yako mbele ya watu wazima. Hizi ni katika adabu ambazo kwamba zampamba kijana wa Kiislamu. Wewe kijana ukiwa unaonekana watu wazima wanakujua kwamba una adabu, ha? Hakuna kama ulama wanavyotuambia, ilmuka laka wa akhlaquka lana, elimu yako ni yako, lakini adabu yako ndio yatufaa sisi. Watu hawawezi kumsikiza mtu ambaye kwamba hana adabu. Watu wanapenda mtu ambaye kwamba ana nidhamu, ana adabu. Falidhalika usitangulie mbele ya watu wakubwa kuzungumza. Kadhalika qal al-adabu al-khamis, adabu ya tano, idha ataita madji'aka fatawadda, adabu wakati wa kulala. Tizameni Uislamu, subhanallah, hakuna kitu umeacha, kila kitu iko, yani kila kitu wewe unafanya, kila kitu iko katika dini. Kitabu ikuacha chochote, ma farratna fil kitabi min shay. Sawa ukajua msijue, lakini kila kitu iko. Mpaka katika kulala tuna adabu. Haya ni adabu gani hizo za kulala? Qala idha ataita madji'aka fatawadda. Adabu ya kwanza unapokuwa toka kwenda kulala, chukua udhu. Tawadda. Ule udhu kuja kuswali, tawadda. Na katika kutawadha Mtume ametaja malaika wanamwombea dua mtu ambaye kwamba analala akiwa katika tahara. Malaika wasema Allahumma arham abdaka bata tahira, ewe Allah mrahamu mja wako alala akiwa ako tahara msafi. Wewe lini siku ya mwisho umelala na tahara? Ukitizama katika mahesabu yako haiko, sababu sisi ratiba ya mwisho ni mtu aingie toilet kisha akramakumullah aingie katika yani khala kisha ndo aje kulala. Akiingia wala achukue udhu, ataingia atamaliza, kisha ndo aje afunike shuka lake alale. La ya Abdullah, lala ukiwa tahara. Atakitokea Allah akachukua roho yako, anakuchukua roho yako ukiwa uko tahara, na malaika wanakuwa wanakuombea. Sasa hizi ni hasanati ambazo kwamba hizi ni hasanati zaingia katika akaunti yako na wewe ulala. Mtume alayhi salatu wassalam amesema watu wanne au watu watatu kalamu inyenyuliwa kwao, hawaandikiwi madhambi. Minha an-naim, mtu ambaye kwamba amelala. Ukiwa katika usingizi wewe uandikiwi, kalamu yako inasimama. Lakini ikiwa umelala ukiwa na tahara, kalamu yako inaendelea kufanya kazi, kwa sababu malaika wanakuombea dua. Wakikuombea dua Allah akuongezea hasanati. Sasa washindwa vipi wewe unalala masaa matatu? Na kuna wengine wanalala lala sana, wale mtu analala kuanzia saa 2 mpaka saa 11 na dakika 30, Yani kuanzia baada ya isha tayari ashaingia katika usingizi mpaka ile adhana ya alfajiri, masaa zaidi ya 9 10 alala. Sasa waonaje masaa 10 yote ikawa kwako wewe unazalisha kheri tu? Ni nini? Jambo moja tu peke yake, lala ukiwa na udhu. Asa udhu unaweza ukatoka ukiwa katika usingizi, lakini unahukumiwa ile hukumu ambayo kwamba ulikuwa umelala, utaendelea kuandikiwa thawabu mpaka unaamka.
Na jambo la pili, qala wanam ala shiqqika al-ayman, lala kwa ubavu wako wa kulia, lala kwa ubavu wako wa kulia. Watlu ayatul kursi marratan, nasoma kadhalika ayatul kursi mara moja unapokuwa unataka kulala. Wajmaa kaffaik, na kisha kusanya viganja vyako vya mkono. Waqra fihima surat al-ikhlas, nasoma surat al-ikhlas wal muawwadhatain, naqul huwa Allahu, naqul a'udhu bi rabbil falaq, naqul a'udhu bi rabbin nas. Wanfuth fihima, kisha pulizia katika mikono yako. Wamsah bihima mastata'ta min jasadika, na kisha futa katika mwili wako uwezacho. Kama utaweza kufuta kichwa, utaweza kufuta tumbo yako, ama mwili mzima ukafuta na ile mikono, alhamdulillah. Na kama ni uko umelala na mwenzio, labda kama ni ahli yako ama ni watoto wako, unaweza kuombea ile dua ukawafuta na wao kadhalika. Falidhalika, hizi ni adabu katika adabu ya usingizi. Jambo ya kwanza kulala ukiwa na udhu. Jambo ya pili kulala katika ubare wako wa kulia, na jambo ya tatu kusoma Ayatul Kursi, na jambo ya nne ndo kusoma hizi muawadhatain na kadhalika surata al-Ikhlas. Adabu ya sita katika adabu za Kiislam ambazo kwamba yatakikana, najua dakika zimbakia kama tano, nilianza kuzungumza na dakika 5 na sasa zimbakia dakika 5, nitamalizia haraka haraka na adabu zimbakia 5, sijui kama dakika 5 zitatosha kumaliza adabu 5. Adabu ya sita qal, muelewa lakini tuelewana? Sijakuwa nazungumza kumbe tunazoea miadhara peke yake tu tumalize mpaka mwisho sasa. Kiarabu kingi. طيب قال idha atasta, ukienda hutasi chafya, jua chafya ile, si ndio yaitwa chafya chafya. Qala idha atasta faghadhi wajhaka biyadayk au biyadik, ukienda chafya basi finika uso wako kwa mkono wako, unafunika uso wako kwa mkono wako, au bithaubik, au kwa nguo yako. Kuna nguo finika uso wako. Na hii ni nini? Chafa inakuja na mengi. Asa chafa ikaja, labda alikuwa kuko na mafua katika pua yako ikatoka, ama kuko na makohozi akramakumullah yakatoka. Sasa ukiwa mbele za watu tu unketi namna hii, sasa kuna mwenzio yako mbele ukamrukia ukamchafua, sio? Hii ni katika adabu inampendezesha Muislamu. Umefunika uso wako, asa ikatoka yoyote, lakini inakuwa iko ndani ya mkono wako na unajihifadhi. Qala wahmadillah, na kadhalika mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipiga chafya baada ya kufunika uso wako sema alhamdulillah, alhamdulillah. Fa in shammataka ahadun, ikiwa kuna mmoja atakuitikia. Sunna, Sheikh alikuwa ameanza kutaja, alitaja miongoni mwa adabu za Kiislamu. Sunna, mtu akipiga chafya alete tahmid, amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, tashmitul atis, kumuitikia yule mtu ambaye kwamba mpiga chafya. Ukisikia mwenzio mpiga chafya anasema alhamdulillah, mwambie yarhamukallah, Allah kurham. Tizameni Uislamu jamaa, mpaka katika vitu vya kawaida tuombeana dua. Mtu ampiga chafa mwambie dua, yarhamukallah, mwambie dua. Falidhal qal fa in shammataka ahad, ikiwa mtu atakuitikia basi faqul yarhamukallah, na wewe mwambie Allah kurham, alhamdulillah yarhamukallah. Yeye ndo anakwambia yarhamukallah. Wewe ukisema alhamdulillah, yeye anakwambia yarhamukallah, na kisha wewe unamwombea tena yahdikumullahu wa yuslih balakum, Allah akuongozeni na akutengezeni mambo yenu. Islahul bal katika mambo makubwa sana. Neema ya mtu kuwa na hali nzuri na kuwa na fikra nzuri na kuwa na mawazo mazuri, hana stress, neema kubwa. Sasa hii tuombeana mtu akipiga chafya, hii ni katika mahasinul Islam. Falidhalika hii ni adabu ya sita katika adabu ya Kiislam. Adabu ya saba, qal rudda tathauba mastata'at, rudisha miayo. Ni miayo yetu tathaub, sasa Kiswahili miayo sio atathaub, ile tufanya tuajiachia piga. Ikikujia hii hali rud, jitahidi uizuie isitoke. Mtume alayhi salatu wassalam asema inna Allaha yuhibbu al-utas, Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda chafya ikitoka kwa mu'min. Washaitanu yuhibbu at-tathaub, Na sheitani anapenda tathaub. Ndio maana Mtume akasema at-tathaubu min ash-shaytan, kupiga hii miayo inatokamana na shaitani. Kwa sababu gani? Mtu akipiga chafya, utaona ukipiga chafya mwili wako unakuwa kama uko strong, eh? Unachangamka kiasi, unaruka kidogo, eh? Lakini ukipiga mawe mara nyingi, ukimwona mtu anapiga ha, kuna mambo mawili, ima na usingizi ama na njaa, sio? Sasa ile hali inamdhoofisha Muislamu, na shetani anapenda kumwona Muislamu akiwa mnyonge. Ndio maana haifai Muislamu saa zote kuwa amenuna tu, wewe saa zote uso wako umekunja tu, umekunja tu, umekunja tu. Mtume akatwambia tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu ni sadaqa. So unakaa mkunja tu, ukinuna saa zote shetani wapenda wewe akikuona sura yako ukiwa umenuna. Na mtu akinuna anakuwa na sura mbaya, subhanallah. Bora utabasamu kidogo, uso wako unakuwa mzuri, unakuwa na bashasha, mashaallah. Falidhalika tathaub min ash-shaytan, na ikikujia tathaub, qala rudda mastata'at, jitahidi kuzuia uwezavyo. Wa amsik biyadika ala fik, na kadhalika eka mkono wako katika mdomo wako. Na yapendeza mtu atumie mkono wake wa kushoto na aweke huku katika mgongo wa mkono, eh? Hata katika utas, eh? Unaweka huku nyuma ya mkono, usije ukaweka huku mbele, patachafuka hapa, na ni sehemu ambapo kwamba unaweza ukakutana na Muislamu mwenzio ukampea mkono. Sasa usione unampea mkono Muislamu mwenzio ikiwa mkono wako unashika uchafu na kadhalika. Falidhalika eka na mgongo wa mkono wako. Ikikujia ile hali unazuia na mgongo wa mkono wako. Qala wala taqul ah ah, usiseme ah, ile sauti ambayo kwamba tumekusudia tumeashiria, unapiga chafu, unapiga unasema ah. Jitahidi sauti isitoke. Ikikujia jitahidi uizuie uwezavyo sauti isitoke. Adabu ya nane, zikiwa zimebakia adabu tatu, subhana al-malik al-quddus, na dakika zangu zimeisha. Idha intahaita ila majlisin, adabu katika vikao. Qala idha intahaita ila majlisin fasallim, ukija ama idha ataita fi majlisin, ukija katika kikao kama vile hiki watu wanketi, fasallim, jambo la kwanza toa salamu. Usiingie tu watu wanketi pahali, watu unazungumza wenzio kawa wamekusanyika, wewe ukiingia ukaketi direct. Ukiingia adabu ya kwanza toa salamu, toa salamu. Wajlis haithu yantahi almajlis, na kadhalika adabu ni mtu ukae sehemu ambayo kwamba inaishia kikao. Hapa tupo katika kikao cha kielimu, tuelimishana, na katika ilmu la haya. Adabu katika kikao ni watu wakae kwa utaratibu. Hii si ndo anataja hapa, mimi si maneno yangu, sisema mtu anatumketi ama maneno ya Sheikh. Allahumma mtu akiwa na udhuru, mashallah, labda watu wengine mgongo wao anchoka na nini, mwingine labda ana usingizi, Sheikh letu amechoka, pengine anatokea mbali. Ila kuna baadhi ya masheikh akiona mtu anasinzia katika darasa yake anamwambia nenda kalale nyumbani. Kuna baadhi ya masheikh zetu wa kale, Sheikh mmoja kile Sheikh Walid, Sheikh Said anamfahamu, Sheikh Walid Saidan, anawaambia kabisa watu katika majlisi yake, mimi sitaki katika kikao changu uje ulale. Kama una usingizi nenda kalale nyumbani, kwa sababu tumkuja kusoma na mimi pia nina usingizi, ha? Lakini huyo ni yeye, mtu akiwa na udhuru, naam. Falidhalika adabu katika kikao ni watu wakaribiane. Unketi watu wanketi katika mwisho wa kikao, kaa mwisho wake, kaa inapofuatisha kikao. Na hiyo ndio madhari nzuri ambayo kwamba hutaipata isipokuwa kwa talabatul ilmi na watu ambao kwamba wanajua dini. Watu wanaketi kwa utaratibu. Majlis ikikaa inapendeza, hata mwenyewe ukikaa katika utaratibu kama vile ule, utaona una shauku ya kuendelea kufaidika. Hasa ikija darasa nyingine na mihadhara nyingine, watu wakae kwa utaratibu huu, kwa sababu sisi Waislamu asili yetu tukielekezwa katika kheri hatuna kibri, tunasikiza. Allahumma mtu akiwa ako na udhuru, labda ataka kutegemea mgongo wake ni umeuma, ama amechoka, ama akiwa mbali ndo anaona, kama vile Sheikh Nasir akiwa kule mbali ndo anaona vizuri, akiwa karibu haoni. Ahsan Allah ilayka Sheikhana. Naam. Falidhalika hii ni adabu. Qal wajlis haythu yantahi almajlis wala tajlis baina ash-shamsi wadh-dhill, wala usiketi baina ya jua na kivuli. Sehemu kuna kibaridi na kuna jua, si adabu katika Uislamu, kwa sababu kuna madhara ya kiafya mtu kuketi baina ya jua na baina ya kibaridi. Huu mji unapata huu nusu ya mwili unapata vitamin D, sijui vitamin C, alafu mwingine unadhurika. La, ikiwa kuna jua usiketi pahali ambapo kwamba hapa kuna jua, hapa kuna, Allahumma katika dharura. Tayib, Allahumma katika dharura. Qala wala tufarriq baina ithnain, wala usifike ukakuta watu wanketi wawili ukawatawanisha, huyu na huyu wanketi, ambia sogea hivi.
Ujue pengine ni baba na mwanawe wanketi na watu wajue atuyur ala ashkaliha taqa, watu wanaofanana, ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa kuna mzee wetu Sheikh Ismail katika gari akatajia msemo wao ule kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja, eh? Naam, usiwatenganishe watu kwa sababu kila mmoja anapenda na nafuatilia mara nyingi, ujue hata roho zaendana. Ukifuatilia, ukitizama yule mtu ambaye kwamba yuko pembeni yako sasa, utakuta pengine unafanana naye, pengine mmeketi mkao mmoja. Mfano wale pale wawili sima wale wawili unaona wanketi pamoja, wamefanana katika kikao chao, eh? Hawajaambizana waketi hivyo, lakini atuyur ala ashkaliha taqa. Tayib, barakallahu fikum. Falidhalika usiwatawanishe watu wawili. Qal wala tuqim ahadan min majlisi, wala usimnyanyue mtu katika sehemu yake anketi. Mimi nakuja kwa kuwa mimi na nini nafika na nyanyuka, tuk tuk kule, yeye anakaa hapa. La, hii hata katika swala adabu mbaya kabisa hii. Mtu anakuja msikitini, mwenzie amewahi msikitini, tena pengine maskini ni kijana, mtoto mdogo yatima, amekuja kuwahi msikitini aje aombee dua wazazi wake. Anakuja mtu mmoja, mtu mzima, kwa sababu ile sehemu ndo waweka kiti chake pale cha kuketi, anakuja anamwambia mtoto, wewe toka kakae kule nyuma, je, watoto kakaeni nyuma. La, ulama wanakataza hii tabia, msiwafukuze watoto katika safu al-awwal. Sasa mtoto amekuja, umeona na himma ya kuja kukaa katika safu ya kwanza, muache aketi, ile namzoesha katika dini. Wewe ukizoea kila siku kumregesha nyuma, moyo wake waweza ukazoea kuketi keti nyuma. Falidhalika la tuqim ahadan fi majlisi. Qala wafsah liman dakhal, kadhalika mwekee nafasi mtu ambaye kwamba ataingia. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fi majalisi fafsahu yafsah Allahu lakum. Mtu ankuja pahali watu wambana kiasi, akakwambia nisaidie na mimi nafasi, usizuie. Nasema bana, nyinyi mwachelewa kisha mjasumbua watu bana. Kama kuna nafasi isengee ya kiasi na mwenzio aketi. Qala wadhkuri llaha fi, na kadhalika mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kadri unapokuwa umekaa katika kikao. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ajib, na hadithi hii nimeipokea kwa isnad na nimepatiwa ijaza na Sheikh Ali Razihi, mmoja katika wanazuoni wa hadithi. Hadithi hii anaipokea Imamu Ahmad na riwaya nyingine. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, ma jalasa qaumun fi majlisin, hawaketi watu katika kikao chochote, la yadhkuruna Allaha fihi, katika kikao hicho hawamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala yusalluna ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wala hawamsalii Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, illa kanat alayhim yawm alqiyama tiratan wa nadama au hasratan wa nadama, isipokuwa hiki kikao hawa watu wakiingia siku ya Kiyama, hiki kikao kwao cha wasallam. Qal wadhkur llaha fi, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala unapomaliza katika kikao chako, wa aqalluhu, na mwisho wa kikao chako ama uchache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kafaratuhu, ni kuleta kafaratul majlis ambao ni subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hii ni dua na ni dhikri ambayo kwamba tuifanya tukimaliza jilsa zetu, tukiwa tumketi tukamaliza jilsa yetu tusoma hii dua. Tizameni, pengine tumeketi katika majlis tumemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tumfundishana khairi, lakini maa dhalika tukimaliza tunaomba istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine tumemtaja Allah lakini tukafanya upungufu, pengine tumemtaja Mtume alayhi salatu wasalam tukafanya upungufu, tunaomba istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu ya tisa kabla ya mwisho, qala a'ti tariqa haqqah, ipe barabara haki yake. Hizi ni adabu tariq. Sasa na sisi sote tuingia barabarani. Je, ushafatisha adabu za barabara? Sikiza adabu za barabara. Qal a'ti tariqa haqqah, ipe barabara haki yake. Faghudda basarak, jambo la kwanza, finika macho yako, shusha macho yako, usitembee barabarani macho yako yako huku mara huku mara huku, la, jitahidi kushusha macho yako. Mtu atakwambia nitatembea vipi hapa Narok Town na wakati magari inakuja, nduthi zinakuja? La, jitahidi uweke macho yako pahali ambapo kwamba unaelekea, elekea yaminan, elekea shimalan, ama unaelekea wapi, lakini macho yako yakiwa yameelekea pahali sahihi. Usio unachungulia chungulia pahali, mara umeweka macho huku mara ukaweka huku, hasa ukaja kuona ya haramu ambayo kwamba haifai kuyaona. Falidhalika, jambo la kwanza katika adabu za barabara, qala ghaddu albasar, kushusha macho, wa kafu aladha, na kuondoa maudhi barabarani. Ukiona kuna maudhi, umeona kuna uchafu barabarani, toa ile uchafu. Na hii ni Hii ni alama ya mwisho ya imani, kama Mtume anavyosema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Imani ina daraja nyingi sana, lakini daraja ya mwisho kabisa ya chini ni kutoa udhia barabarani. Umeona sehemu kuna udhia unawakera Waislamu, unawakera wapitaji, unaotoa ule udhia. Ukitoa udhia kama vile ule, hii ni dalili ya kwamba imani yako ndogo, yani una mwanzo wa imani. Sasa vipi mtu ambaye kwamba anaweka uchafu kwa barabara, huyu atakuwa vipi? Kama anayetoa imani yake iko katika level ya, yani ni miongoni mwa dalili za imani, lakini ya chini. Yule mtu ambaye kwamba anaweka uchafu ni dalili ya kwamba laisa indahu min al-imani shay, hana imani yoyote. Falidhalika kuondoa maudhi barabarani. Qala wa raddu salam, na kadhalika kuitikia salamu pale mtu atapokusalimia. Uko barabarani ukakutana na Muislam, yafaa mtu akuitikie, akikutolea salamu na muitikia salamu yake. Qala wa'mur bil ma'ruf, kadhalika amrisha mambo mema, wanha 'anil munkar, na kadhalika kataza maovu kadri uwezavyo. Umeona kuna munkar barabarani unafanyika, ili tumeachia kazi ya munkar barabarani ni matablighi ndio wanafanya, na hii ni ukweli. Katika mahasini ya watu unataja, subhanallah, matablighi wakitoka barabarani wanaweza kulingania watu mabarabarani, na hii kweli sisi tuna upungufu. Atapata mtu anafanya maovu atamlingania, bana njoo usali, pamoja na ile ile balighu anni walau aya, sio? Lakini wewe ahlu sunna aula an taf'ala dhalik, sababu ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unajua haki, unajua dini, walingania watu kwa barabara ikiwa waweza. Tizameni makafiri, ukienda pahali popote utapata wako na maredio yao yale mabufa yao, yuwafanya dawa barabarani, sio? Anawalingania watu katika, hana mtu yoyote. Sauti ukiisikia yazidi sauti ya msikiti huu. Hii maiki sasa iko ndani kule kwa sisikii sauti vizuri, lakini ule ana kijimaiki chake kidogo kinatoa sauti pahali pote. Yani watu wote kama vile wa soko nzima wanakuwa kama vile watu wanasikiliza nini, mahubiri ya Injili, lakini yako peke yake, ukimtizama wala achoki, mishipa ya huko imemtoka kweli kweli, yafanya dawa na yeye. Lakini wewe mtu wa haki unaona haya kufanya dawa, unaona haya kumkumbusha mtu haki, unaona haya kukataza watu ushirikina, unaona haya kukataza watu bid'a, unaona haya kukataza watu maovu, unaona haya kuamrisha watu mema. Wallahi hii utakuwa na khairi kiasi, utakuwa mtu ambaye kwamba umejinyima khairi. Falidhalika ni katika adabu za njia, na adabu ya mwisho ni adabu ya mwisho ambayo tumalizia, qala ilbas jamilan, vaa mavazi mazuri. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu ya jamaa, mpaka katika mavazi Muislamu yafaa uwe smart. So unavaa nguo chafu chafu, unavaa kanzu chafu chafu, unavaa suruali yako kama ni suruali yako na shati ziko ajabu ajabu tu. La, vaa nguo nzuri, jitahidi. Alislamu nadhif, Uislamu ni msafi. Fatanadhafu, sasa na nyinyi kadhalika jisafisheni. Fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun, haingii peponi isipokuwa mtu msafi. Msafi katika moyo wake mwanzo, na msafi kadhalika katika mavazi yake asa. Falidhalika, jambo la mwisho ama adabu ya mwisho ni adabu katika libas, ambao kwamba yafaa Muislamu avae mavazi mazuri. Wa afdaluha al-abyad, na mavazi mazuri ni mtu kuvaa nguo nyeupe. Na bahati mbaya mashallah Sheikh letu amevaa nguo nyeupe au anatekeleza sunna mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini hamna neno inshallah, ukivaa kanzu kama ya Sheikh Saadi hii nayo pia ni nzuri, inapendeza kofia yake, lakini nyeupe amewakilisha, alhamdulillah. Qala wa afdaluha al-abyad, Mtume alayhi salatu wasallam inna min ahabbi thiyabikum al-abyad, mavazi yenu mabora ambayo yanapendeza ni nguo nyeupe. Qala, vaeni mavazi yenu meupe na kadhalika wakafinini maiti wenu. Qala wala tujawiz ka'baika sufla, wala kadhalika nguo yako isiwe isbal, isivuke macho mawili ya mguu. Ikivuka macho mawili ya mguu haifai. Ukiweza kwenda kuipunguza ipunguze. Labda kama wewe umevaa nguo ya baba yako kwa dharura tu, baba yako huna nguo ya kuja kuswali msikitini, ukaazima nguo ya baba yako na ni ndefu, njoo nayo. Lakini ukipata wasaa ya kwenda kuikata uende ukaikate, isivuke. Ikiwa nusu ya kongo za macho hakuna neno, ikiwa juu alhamdulillah khair, lakini ikifinika makongo mawili, hiyo ni sunna ya kina mama. Kina mama ndio wafaa nguo zao zifinike, ziburuze mpaka chini. Lakini maal asafu leo hii wanawake wanavaa nguo zinaishia katika magoti, wanavaa nisfi saq, alafu sisi wanaume sasa ndo tunavaa sunna zao, yani tumefanya sunna vice versa, wal iyadhu billah. Walidhalika qal wala yujawiz ka'bayka suflan Wabda biyaminika lubsa, na kadhalika anza kwa mkono, kwa upande wako wa kulia. Kama ni kanzu unavaa kwa mkono wa kulia na suruali yako kwa mkono wa kulia, unaanzia kwanza upande wa kulia. Mtume anasema inna Allah yuhibbul mayamina, Allah anapenda mtu aanze na upande wake wa kulia. Wa bishamalika khal'a, na kadhalika anza kwa upande wako wa kushoto ukiwa unaondoa nguo yako. Hivyo tunakuwa tumemaliza hiki kitabu, lillahi alhamdu wal minna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.